Yeremia 20 mstari wa 10 na wa 11 inasema, maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wanaonivizia nisite. Husema, mshtaki, nasi tutamshtaki, huenda akahadaika au akahangaika, nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Sasa angalia anavyojibu. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa. Anasema watajikwaa, hawatatenda kwa akili. Na nikasoma ule mstari uone kitu gani nataka kukwambia. Saa ingine shetani anainua mashtaka. Hayo mashtaka yanakufanya upoteze kazi. Hayo mashtaka yanakufanya upoteze tenda. Hayo mashtaka yanakufanya upoteze wateja kuja kwako. Ni mashtaka tu yameyainua ili kukunyang'anya vyanzo vya uchumi wako. Umefukuzwa kazi, hukufanya kosa lolote, lakini mashtaka yamejishikilia namna hii mpaka wanaona ni wewe ni mwenye kosa. Unatoka ukiwa umeumia, unasema Mungu, nimekuwa mwaminifu kiasi hiki, ndio zawadi ninayopata. Biblia inasema shetani atatafuta kila mbinu kukutengenezea mashtaka ili angalau uhadaike, uhangaike, ukose msimamo, ufanye maamuzi ambayo sio sahihi, umchukie Mungu wako. Lakini usisahau Ufunuo sura ya 12 inatuambia yule mshtaki anayeshtaki wateule wa Bwana mchana na usiku walimshindaje? Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Maana yake walimshindia msalabani kwa agano. Ndio maana yakija mashtaka ya namna gani, wahi kwa Bwana, wahi kwa Mungu aliye hai, kwa sababu Bwana akiwa upande wako, nani atakayekuwa juu yako? Rapakaramashanda. Wahi haraka, hata kama hujui ulichofanya kosa, mwambie Mungu, ninaona hapo mashtaka yamekuja. Inawezekana kuna kitu nimefanya ambacho sikijui, nikikagua mwenyewe sioni, lakini inawezekana kuna kitu nimefanya hakikukaa sawa. Ninaomba unisamee, ninaomba unisamee. Wewe uliye mwaminifu, simama upande wangu, simama kama shujaa mwenye kutisha, simama wajue ya kwamba siko peke yangu, simama wajue ya kwamba ninaweza nikakutumaini kazini, nikakutumaini kwenye biashara zangu. Simama upande wangu. Jifunze kujisemesha. Ukiona nafsi yako inainama wakati umeshtakiwa, jifunze kusema Yeremia 20 mstari ule wa 10 na 11. Jifunze kusemesha huo mstari ili moyo wako upate kujua. Mwambie moyo usiiname ndani yako, shujaa mwenye kutisha yuko upande wetu. Yule ambaye alitukirimia mambo yote pamoja na Bwana hawezi kutunyima kitu. Yeye aliyetuhesabia haki, nani atakayetushtaki? Rapa karabashaka. Jifunze namna ya kusimama mbele za Bwana. Endelea kusemesha moyo wako, kwa sababu moyo wako ni rahisi sana kuinama. Biblia inasema uchungu ukizidi masaa 12 unatoa nafasi kwa shetani, anakufunga. Na akikufungia hapo hutoki, kwa sababu kesho na kesho kutwa hata Mungu akikutumia neno la kukusaidia kutoka, Biblia inasema hawakusikiliza kwa sababu ya uchungu wa mioyo yao. Ndio maana hata unapotoa sadaka, kumbuka jambo hili. Usije ukasahau Zaburi ya 20 ule mstari wa 3 na wa 4. Mungu anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa dhabihu. Biblia inazungumza juu ya kukumbusha, azikumbuke sadaka zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sadaka, kati ya mambo yote unayowaombea juu ya sadaka, usisahau hii kwamba Mungu, hiyo sadaka, siku nimeishiwa kuongea, nimekata tamaa, sadaka iongee, ikukumbushe. Ndivyo ilivyofanya sadaka ya Kornelio. Ilipoenda mbele za Bwana ikawa makumbusho. Unafikiri makumbusho ya kitu gani? Ili kama amechoka kusubiri ahadi za Bwana, ile sadaka inapaza sauti mbele za Bwana, inapaza sauti mbele za Bwana. Usije ukamsahau jamaa, usije ukamsahau jamaa, usije ukamsahau jamaa, ametujengea sinagogi. Usije ukamsahau jamaa, amekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Wakati wao umeshajikatia tamaa, sadaka inaendelea kuongea, sadaka inaendelea kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Unasema Mwakasege unatuambia kitu gani? Fundisha moyo wako kuhesabu uwekezaji ambao umewekeza kwa Bwana. Mungu hajasahau kirahisi namna hiyo. Anajua jinsi ulivyokuwa mwaminifu. Anajua ulipokuwa unatoa shilingi 5. Anajua ulipokuwa unatoa shilingi 100, maana ndio uliokuwa nayo. Anajua unapotoa shilingi 500, maana ndio nayo. Anaangalia moyo wako. Hizo sadaka zako zimekaa kumbukumbu kwa Bwana. Kama ndani yako kumekuwa kugumu kiasi gani, unashindwa hata kuongea, mwambie tu Mungu, kumbuka sadaka zangu, kumbuka sadaka zangu, kumbuka sadaka zangu, kumbuka sadaka zangu. Kama Mungu alimsaidia Kornelio na hana upendeleo, uwe na uhakika na wewe atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.